Kipaumbele ama kipengele vya imani siku ya saba inasema ya kwamba thamani ya kuwa mwema, thamani ya kuwa mwema. Tumepatiwa fungo la kukalili katika juma hili ambayo inasema ya kwamba thamani ya kuwa mwema. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 13:35 inasema, msomaji
Biblia inasema hivyo watu wote watambue ya, naomba nirudie.
rudia.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa
Hivyo watu wote watambue ya kuwa
ninyi mmekuwa wanafunzi wangu
nyinyi mumekuwa wanafunzi wangu
mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Hili ni jambo ambalo Yesu alikuwa anazungumzia na wanafunzi wake, na hili ni jambo ambao si wanafunzi wake tena wanazungumziwa ni sisi. Thamani ya kuwa mwema. Umejaribu vyovyote vile kutenda mema, unapata unatenda mabaya. Umejaribu vyovyote vile kufanya jambo ambao la kuweka ukuwe mwema, umeshindwa. Kutaka kuwa mwema, lazima macho yako yaangazie kwa Mungu. Yeye ndiye abadilisha mtu. Mimi naweza kukuangalia kwa njia nyingine tofauti, lakini Mungu anakuangalia kwa njia nyingine tofauti. Mimi machoni pako, mimi kwa macho yangu naweza kuona ya kwamba wewe ni mwema, lakini ndani yako si mwema. Mwenye ambaye anatambua mawazo ya mwanadamu, mwenye ambaye anatambua maisha ya mwanadamu, anakutambua thamani ya kuwa mwema. Mara nyingi tunakuwa tunakosa network ya kufanya kuwa wema, ama mara nyingi tuna pretend kuwa wema. Katika nchi nyingine fulani, mzee mwingine alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anajulikana ni mwema. Sabbath school kanisani, anaamka na mapema, hapo saa 2 yako kanisani. Song service kianza, yeye ako hapo. Lakini alikuwa na jambo moja ambalo alikuwa linamsumbua katika maisha yake. Alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini alikuwa na ugonjwa mwingine mbaya sana ulikuwa unamsumbua. Mungu bila kumwema akajidhihirisha. Mzee kazi yake alikuwa anafanya ni wizi wa ng'ombe. Alikuwa anaenda anaiba usiku, anakuja anatembea hapa asubuhi, anakuja anaonekana mzee mwema, lakini alikuwa na connection za watu kuleta dili, kufanya watu wachukue ng'ombe. Wengine wakati wanaendelea kuhangaika hapa, ng'ombe zetu zimeibiwa, yeye ako na network, anashikana na watu kutoka mpakani Masai, anakuja anawapatia connection, ng'ombe zinafunguliwa zinaenda. Akikuja kila siku kanisani, mtu mwema. Siku moja Mungu akafanya jambo. Siku hiyo alienda kuiba, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mvua ilikuwa imenyesha, mvua nyingi. Sasa wale watu ng'ombe zilipoibiwa saa 9, wakastuka saa 10, wakaanza kufuata nyayo. Ni mbali sana nyayo za hizo za ng'ombe. Wakaenda pole pole, wakafuata, kwa sababu walikuwa na imani ya kwamba watapata ng'ombe zao. Mzee alikuwa ni mzee mwema. Walipofika karibu na mji, wakasema ng'ombe hizi hazitaenda mbali, ziko katika hapa. Wale walipokuwa wanaongea, kwa sababu minyama ukimtunza vizuri anakutambua sauti yako. Mnyama yeyote, awe kuku, awe paka, awe mbwa, awe hata punda, wakati ambao unamtreat vizuri anakutambua sauti yako. Wakati walipofika pale kwa ile mji, wanaongea ongea, ng'ombe zikasikia mwenyewe, wakaanza kupiga ile sauti ya nyororo ya ng'ombe.
Sema hapa ng'ombe zetu ziko katika iboma hii. Wakajua mzee ni mzee mwema, hako kanisani. Wakaenda mpaka kanisani. Yule mzee alipoona wageni wanaingia kanisani, akaanza kuwa na wasiwasi. Wakaongoja, akatoa matangazo akamaliza. Wengine walikuwa na hasira, wanamwambia hakuna matangazo anatoa, sasa anadanganya watu nini? Wacha tuende tumtoe. Wengine wanamwambia tulia, wacha amalize tumuite. Akatuma mwingine akamwambia kuna wageni wako nje pale wanakuita. Mzee roho yake ikaanza kwenda mbio, akaanza kutetemeka. Wengine wako na hasira pale nje, wanasema mzee atoke ndani ama tuingie ndani, hata Mungu atatusamea. Mzee mwema. Mara nyingi tunajaribu kutenda wema, lakini kuna mambo ambayo yanatufunga kama sisi. Utaweza uko kanisani kwa miaka mingi, unajulikana unaimba vizuri kanisani, unajulikana wewe ni kijana wa kanisani, lakini kuna mambo ambayo ukitenda yanakutoa network. Wapendwa, tujaribu kuwa na tamani ya kuwa watu wema kutoka ndani na nje pia. Ilileta aibu kubwa kwa kanisa la Mungu. Mzee anakuja kuchukuliwa kanisani, yeye ako na connection za ng'ombe za watu, watu wanamheshimu, alafu anakuambia kwamba wewe ndio mwizi, hapo unaibika. Mungu akasema ya kwamba sitaki haya mambo yaendelee tena, wacha niyaandike akuwe wazi. Wakati ambao unaendelea kujificha ndani ya kanisa na tabia zingine, kuna siku Mungu atakuja kukuweka wazi. Na kuna ile ambayo unasema dhambi ndogo ndogo ambayo tunaona si dhambi, kwa Mungu ni dhambi kubwa. Jaribu kuwa mwema, kuwa na tamani ya kuwa mwema kutoka ndani ya moyo na nje. Watu wakiona wasione physical appearance peke yake, wajaribu kuangalia mpaka ndani. Hata ingawa wana uwezo wa kuangalia, hata kwa maneno yako ambayo unazungumza yaweze kudhihirisha wazi ya kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu. Tujaribu kuwa na tamani ya kuwa wema. Mwisho wa maisha yako ikiwa ingekumbukwa kwa sifa moja tu ya kitabia, je, ingepatikana tabia gani? Katika maisha haya ambayo tunakaa, mwishoni mwa maisha yako, ikiwa ingekuwa ama ingekumbukwa sifa moja, ingekumbukwa sifa gani? Wapendwa, tujaribu kuwa wema. Je, ingekuwa sifa gani? Hiyo ni swali ambao unataka kujiuliza. Vile watu wananiangalia katika ndani yangu, watapata kipengele gani ama watapata sifa gani? Je, ingepatikana sifa gani kwako? Moja tu, watu wanatambua wewe ni mtu mwema, si kanisani peke yake, mahali pa kufanya kazi, mahali pa kufanya kazi zako za mikono, mahali pale uko nyumbani, mahali pale popote pale. Je, ni sifa gani ingetambulika kutoka ndani yako? Ni sifa moja tu watu wanataka kuona. Je, wewe ni mtu wa aina gani? Ikiwa sifa moja tu ingeonyesha kila unacho simamia ama unachotumania ni inachosimamia katika maisha yako ama thamani yako ni gani ambayo ingetambulika? Mpendwa, tunaomba tuwe tunatamani kuwa wema katika maisha yetu, kwa mazungumzo, kwa kutembea kwetu, kwa kukula kwetu, kwa kuvaa kwetu, kuweze kutambulika vipengele kutoka ndani yako. Watu wanapoangalia Wanasema wewe hakika ni mtu wa Mungu, hata ingawa hujawaambia, kwa sababu ya ile ya unyenyekevu ambao unaonekana ndani yako, wanasema wewe ni mtu mwema, na tena unaonekana kuwa Mkristo, na tena si Mkristo hivi hivi, ni Mkristo wa vitabu. Kanisa hili linatambulika ya kwamba ni kanisa la wasomi ambao wanajua ukweli. Kama hujui, jua kuanzia leo ya kwamba nje mnajulikana tofauti. Kuna madhehebu mengi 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 huko nje yanatuzunguka, lakini ni kanisa moja tu inajulikana, iko inafuata kwa ukaribu sheria. Sheria wanafuata vizuri sana. Inajulikana ukienda kanisa ya Wasabato nyama utakula, ndio wanaanza. Ile kanisa inakataa nyama, ile kanisa inakataa kuvaa nguo fupi fupi, ile kanisa ambayo inajulikana kwa mambo, mnajulikana, mnakuwa kama mwewe, kama kuku mweupe ambaye mwewe akiwa juu anamuona kwa umbali. Tunajulikana hivyo. Jaribu kuwa wema, hiyo sio siri, hiyo inajulikana hivyo. Inajulikana watu wa vitabu, watu wale ambao hawakuli nyama. Unawaambia nyama wanakula, lakini kuna maagizo. Anasema hapana, ile kanisa mimi siwezi kuingia, iko na sheria ngumu. Sheria si ngumu. Jaribu kuwa mwema ili Mungu aweze kuangalia katika ndani ya maisha yako. Majibu mengi yaweza kutoka kwa watu wakati wanatafuta kipengele kimoja muhimu cha tabia ya Mungu. Wakati wanaangalia, wanatafuta kipengele kimoja tu cha tabia ya Mungu, uweze kuwa ni mmoja wao. Wakati sifa zingine zikiendelea kutolewa na thamani kubwa, wewe uwe mhusika mmoja wao, unajulikana kwa tabia hiyo, tabia njema. Wakati ambao tukiwa tunaendelea katika maisha haya, lazima tuwe watu ambao wa kutambulika kwa tabia ambazo zinasongeza wengi katika Kristo. Wakati ambao umejitolea, wakati ambao nimejitolea, haijalishi unakuwa upande gani, haijalishi unafanya kazi gani, jaribu sana kuwa mtu mwema. Na mtu mwema ambaye ako ndani ya Kristo lazima atii sauti ya Mungu. Asikuwe ni mtu ambaye wa kutii sauti nyingi ambazo zinamtoa hata kwa Mungu. Jaribu vyovyote vile ujaribu kuwa mtu wa Mungu. Na wazee, sadaka zikiletwa, mjaribu kusiombea sana, kwa sababu mjui watu wamezipata katika njia gani. Wamemtolea Mungu, lakini ni ile tu hawajatambua ya kwamba hizi sadaka ni za Mungu ama ni za nini. Tujaribu sana kuomba. Tujaribu sana kuomba. Kuna tabia ambayo tuko nayo moja katika sehemu tofauti tofauti. Mtu ambaye anatoa vyema anaheshimiwa hata katika ndani ya kanisa. Yule ambaye hajatoa vyema hawezi kuheshimiwa. Tuweze kuwa na tabia ya kiungu ndani yetu, hata ile thamani ya yule anatoa kidogo inastahili na kufanya nini? Kuheshimiwa. Kwa sababu hata yule mwanamke alitoa ile senti, Yesu aliangalia akasema, huyu katika wale wote ambao wametoa, huyu ametoa, ameonekana kuwa wa thamani na tena mwema, kwa sababu yeye alienda kuangalia hana chochote, akanyenyekea, akaenda na ile yake, hataki mkono wa kulia ama wa kushoto ujue, akaweka. Wakati walikuwa wanaweka, akasema huyu ndio ameonekana mwema, ametoa kwa wema. Tito 2, Tito 3:4. Tito 3:4. Tunaendelea kuzungumziwa ya kwamba tuweze kuwa na Tabia ya kiungu ndani yetu, tuweze kuwa na upendo. Watu wa Mungu wanastahili kuwa na upendo. Upendo usikose ndani yao, na ushirika wa upendo usikose ndani yao, ili waweze kuwa watu wema, wawe na utu. Anaona huyu ni ndugu yangu katika imani. Tuweze kukata mambo ya ukabila. Ukabila ndio umeua kanisa la Mungu. Huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Hapana, wakati tumefika mbele za Mwenyezi Mungu, tumekubalika kuwa wana wake. Yeye anatutambua mbinguni, sisi hapa duniani tunatambuana, ule ni kabila fulani. Tukiweza kung'oa hiyo, tuseme huyu ni ndugu yangu, huyu ni ndugu yangu katika imani. Tuweze kuwa na ushirikiano wa upendo, wa amani, ili tunaweza kupendana. Na hiyo inaleta shangwe na sauti kubwa. Tito 3:4 inasemaje?
Lakini wema wake Mwokozi Mungu,
Lakini wema wake Mwokozi wetu Yesu Kristo
Mwokozi wetu Mungu, na upendo wake kwa mwanadamu
na wema wake kwa mwanadamu
ulipofunuliwa
ulipofunuliwa alituokoa.
alituokoa.
Yeye alionyesha upendo. Sisi hatukuwa tunafaa, lakini akaonyesha upendo wa kutuokoa. Ulikuwa ukufe, lakini akaonyesha ya kwamba ni vyema aweze kuona ya kwamba huu upendo aweze kukufungulia ili uweze kuokolewa. Ulikuwa ukufe na usahaulike, lakini yeye akaonyesha upendo wa karibu. Ndio maana tunaendelea kukalia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Tukiangalia jina ulimwengu, si miti, si ng'ombe. Alikupenda wewe na mimi ambao umekaa hapa, na wewe mwingine unasikia sauti hii. Tulipendwa kwa huu upendo, ndio maana anataka kuwa tuwe nayo. Ndio maana anasema kwamba kwa maana jinsi hii akapenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii akapenda mwanadamu. Yeyote ambaye ni mwanadamu amwaminie asipotee. Tunaona ya kwamba katika upendo ukakuja kwa mwanadamu, wakati ambao unampenda asipotee. Wapendwa, tunataka kuonyesha taswira ya Kristo kutoka ndani yetu na kuwa na nia ya kuwa na upendo katika maisha haya yetu, ama katika maisha ambayo tunakaa. Mungu anataka watu wake waweze kuonyesha upendo wa dhati na upendo wa karibu sana. Ndio hiyo anataka kuwa katika Kristo Yesu ili atukirimie yale ambayo tunahitaji. Kristo aweze kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Katika Biblia inazungumzia mambo matatu ya muhimu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:13, mambo matatu ya muhimu ambayo Biblia inalenga kwa mwanadamu ambaye anakaa ama yule mwingine anasikia sauti hii. Haya mambo matatu ndio maana tunastahili kuwa nayo. Msomaji,
Wakorintho wa kwanza
13:13
13:13, Biblia inasema, basi sasa inadumu imani,
inasema, na basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
tumaini, upendo, haya matatu,
Haya matatu, achia kwa mwanzo. Haya matatu, kitu cha kwanza tumepata nini? Wapendwa, tuko pamoja. Kitu cha kwanza tumepata ni nini?
imani,
Imani. Cha pili,
tumaini,
tumaini. Cha tatu, upendo.
upendo.
Katika haya matatu Mungu ndiye anataka tuweze kuwa nayo. Malizia msomaji.
Na katika hayo lililo kuu
Katika hayo lililo kuu, hayo yote inafunikwa na upendo.
ni upendo.
Haya mambo matatu yasikose miongoni mwetu. Wakati mengine yanatafutwa tafutwa, hayo yote upendo unafunika yote. Na ili tuweze kuruhusu hayo, Kristo apate nafasi aingie katika mioyo,
Atubadilishe tuweze kuwa watu wema. Mungu anahitaji watu ambao wamekubali apate nafasi aingie ndani ya maisha yao, aweze kuwabadilisha. Kwa akili zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako utaweza haya. Anataka ya kwamba watu ambao wamejitolea, neno la upendo liweze kuwafunika, kama vile Kristo alitupenda, hatukuwa tunafaa, akatupenda hivyo hivyo. Na sisi tuwe tunapendana. Wakati ambao tunapendana, tuonyeshe nia ya kwamba huyu ni ndugu yangu katika imani, si kabila fulani. Tukianza kuleta ukabila katika ndani ya kanisa ya Mungu, tutakuwa hatuna upendo. Upendo ambao unafunika na kuona wewe ni ndugu yangu katika imani. Nisilete ya kwamba tuseme huu ni kabila fulani, mimi hatutachangamana na yeye, kabila fulani ambaye hawafai, wewe ndio ufai. Kristo alikuwa amekata zile ukuta ambazo zilikuwa zinaleta utofauti, akaleta upendo ambayo ukatufunika. Imani, tumaini na upendo. Katika haya mambo matatu, lile ambalo linafunika yote ni upendo. Tuweze kuwa na tamani ya kuweza kuwa watu wema. Haijalishi unapitia mambo gani, haijalishi ni lugha gani ambayo unatumia, wacha upendo na tamani kubwa iweze kupatikana ndani ya maisha yako. Wema wa Mungu. Wema ni lugha ya ulimwenguni popote inaweza kuelezeka na wazee, vijana, matajiri, masikini, waume na wakike, visiwa na vipofu. Wanajua kitu wema ni nini, wanaelewa. Hiyo ni lugha ambayo inatumika katika ulimwengu wa sasa. Lakini kuna lugha ingine ikileta wema hata mbinguni inatambulika. Upendo lazima uweze kuingia ndani. Tuweze kuwa na mvuto wa upendo wa Kristo, tuweze kutumia lugha ya kimbinguni inakuona wewe ni mtu mwema na thamani yako inaonekana. Hata wakati ambao unafanya kazi zako huko na kule, watu wanajua wewe ni Mkristo. Siku moja nilikuwa natembea, nimetoka Malindi, nimefika Mombasa, napita pita hivi, nikapata mzee mwingine ananisalimia, hey, ananisalimia, ananisalimia. Nikaanza kushangaa huyu ni mzee gani, mbona? Akaniambia, wewe unaonekana kama ni Mkristo tena Msabato. Nikaanza kushangaa, sichamwambia, hatuchuani, hatuchuani kabisa, hatuchuani, hatujawahi onana. Ni siku yangu ya kwanza nimempata highway, ananisalimia sana. Na niambia, wewe unaonekana kuwa Msabato. Mimi nikashindwa ya kwamba aliona nini ndani yangu mpaka aweze kunitambua. Na mimi sikuelewa kwa sababu ni mtu ambaye tulikutana mara yangu ya kwanza. Kila ambacho ameona ni Mungu mwenyewe alimuonyesha. Na wewe unastahili mahali popote pale, mikutano ukiitwa ya faragha, mikutano ukiitwa ya serikali, watu wacha wakujue wewe ni mzee ama wewe ni mama ama wewe ni kijana, mtu mwema. Ile chembe chembe za thamani na upendo zipatikane ndani yako. Utaweza kuwa unafanya vitu vidogo vidogo katika maisha haya vinafuta mwingine, hujui kama umefuta mwingine kuja kwa Kristo. Jaribu hata utafika mbinguni unapata taji unawekewa, unauliza na hii ni ya nini? Kuna wakati ulikuwa mahali fulani ukasaidia mtu fulani, wewe ulisaidia ukafanya nini? Ukasahau. Kuna ingine unawekewa, hii ni ya nini? Hii kuna yule mama alikuwa anateseka lakini ukamsaidia, wewe ulisahau. Tenda wema, tenda wema, na thamani ya wema ionekane ndani yako. Usiseme ya kwamba una, usiseme ya kwamba una kile kidogo ambacho uko nacho.
Kinaleta mwingine katika kanisa ya Mungu. Tusifuta, yani tusikate network ya kuleta wengine. Jaribu mahali popote pale huko, katika mahali kazi ambao unafanya, iweze kuleta uwema wa Mungu ndani yetu. Iwe ni tamani, iwe ni kilio katika kwa watu wote, ili yaweze kutambulika ya kwamba wewe ni mwema. Tuweze kuzingatia neno la Mungu liweze kuwa ndani yetu kwa wingi. Mahali popote pale yaweze kutambulika. Usikuwe ni yule ambaye unajificha kanisani, watu wanakuona wewe ni mwema. Kuna vitu ambayo unafanya kama mwanadamu, siku moja vitakuja kukuanika mpaka utakuja kushangaa, kumbe Mungu ananimulika, anataka niokoke. Tuweze kujaribu vyovyote vile. Wakati ambaye unaibia Mungu, unasema ya kwamba umepata saka, umepata sadaka, unasema hata Mungu anajua. Unasema hii wacha nijaribu, next time nitatoa. Wakati hapo ndio umeweka saka na sadaka, unataka kuenda kutoa, mtoto amefukuzwa shuleni, anataka kufanya mtihani kesho. Unasema hata Mungu anajua mtoto anataka kusoma. Hata Mungu anataka watoto wasome. Unaenda unatoa ile saka na sadaka, unasema Mungu anajua, unaipeleka. Nasema next time nikipata pesa zingine nitaongezea mara tatu. Ile ukipata mshahara mwingine ugonjwa unaingia, unasema Mungu anajua. Unasema unaendelea kuweka mbele. Unaibia Mungu kwa njia hiyo ya kukata uhusiano wako na wema wake. Jaribu wakati mtoto amefukuzwa ama ugonjwa umemfukuza, unasema Mungu liwe liwalo, hii ni yako, sitoi ngo, wacha nipeleke Mungu uniaibise mimi mwenyewe. Unapeleka. Wakati ambao unajaribu na tamani ya uwema kupeleka, Mungu hapo ndiye anakufungulia njia. Anasema kwamba ulitoa uaminifu, unajua hii ilikuwa inahitajika, lakini umetoa hapa ni kwa uaminifu. Mungu anafungua njia zingine. Na Mungu hakika anafungua. Usianze kutoa kuweka nadiri zako na Mungu, anasema Mungu anajua. Mungu anajua, ndio maana akakupatia. Katika nchi yetu jirani hapa Tanzania, kuna mzee mwingine kazi yake alikuwa ni mkulima. Wezi walikuwa wanakuja shambani mwake, wakaanza kumuibia, kumuibia, kumuibia. Akaenda akahesabu katika zile laini za shamba, akahesabu akasema hizi ni za kwangu, hizi. Anahesabu ikifika 10, ya 10 ni ya nani? Ya Mungu. Sote sasa akahesabu. Akaenda wakati ambayo ameenda pale shambani akahesabu, akaomba, akapanda, akaenda zake. Ikafika wakati wa kupalilia, akakuja akakupalilia. Wakati zimeanza kuonekana ni mahindi ambayo ni mazuri, ni mazuri. Aliweka nadiri zake na Mungu. Akaomba akaenda. Kazi yake wengine walikuwa wanalinda, wanalinda, yeye akaenda naenda nyumbani zake. Wezi waliingia katika shamba yake. Katika shamba yake wanaenda kuiba mahindi yake. Walipata kichapo ambayo hawajaiona. Wanachapwa na watu ambao hawaoni. Wanasema mzee huyu labda ni mchawi. Mbona shamba zingine tunaingia tunafaulu, lakini tukifika shamba yake huwa tunachapwa na watu ambao wanatuchapa tuwaone. Na diri zake aliweka na Mungu. Hakusema ya kwamba wakati vimekuwa wacha nitoe zile kubwa kubwa, hizi zingine ndogo ndogo nipelekee Mungu. Alikuwa anaweka nadiri zake. Na wewe wakati ambao unaweka nadiri zako na Mwenyezi Mungu, hata kuhifadhi na tena atakufanya kuwa mwema. Hata yeye wakati anaenda pale shambani, watu wanakuja wanaanza kumwangalia kwa umbali. Anaangalia ule mchawi ameingia. Sasa yeye akipita watu wanaanza kutoroka. Mmoja akawa na ujasiri, akamwambia mzee, tuambie vizuri umefanyia nini shamba yako? Akamuuliza nini? Tuambie vizuri ili tuweze kuelewa. Hatukuelewelewi kwa sababu hizi kanisa ambao unaenda siko na matatizo. Mnapatiwa nini? Mnaenda mnatumia, mnapanda mbegu zenu. Mzee akaanza kuwa na maswali mengi. Ndio akafunguka akamwambia, tumejaribu kuja kwako kuiba, Sisi ni wale wezi ambao ni international. Tunakuja kuiba, lakini kwako tukifika tunachapwa kweli kweli. Na yeye akakumbuka ni ile aliweka wema wake na nani? Na Mungu. Wakati ambao umeweka wema wako na Mungu, umejaribu kuwa mwema, usiseme ya kwamba hii ni ya kwangu, hii ni ya Mungu. Sote weka kwa Mungu, Mungu akuongoze, ndio utakuwa mtu mwema. Mungu anahitaji watu ambao wanajitolea kuwa wema. Usiseme ya kwamba huu mzigo huyu ni wa kwangu, huu ni wa mwingine. Kitu kinanisangaza mara nyingi, wakati mtu amekuwa mgonjwa anasema ule ugonjwa wangu, si ugonjwa wa Mungu tena, ule ugonjwa wangu ndio unaniua. Mambo unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, lakini ule ugonjwa wangu. Ugonjwa wake ni nini? Presa, sukari, kichwa, kuumwa mgongo, kuumwa miguu. Huo ndio ugonjwa wake. Umekuwa wake tena si wa Mungu. Hawezi kuweka Mungu ili amponye. Anasema ule ugonjwa wangu. Yeye anaimba ule ugonjwa wangu. Akifika hospitali anasikiaje? Daktari, unajua ule ugonjwa wangu. Mpaka daktari anashindwa kumuelewa ugonjwa wako tena. Umeenda kwa daktari ili aweze kukuponya, unamwambia ule ugonjwa wangu, mpaka yeye anashindwa kuelewa. Weka nadhiri zako na wema kwa Mungu, uwe na tamani kubwa
ili Mungu aweze kukuonekania. Ni rahisi sana kutumia kuongea. Ni